Mimi nitapingana na dunia nzima. Mtu anayeniambia kwamba uvunjifu uliotokea ni kutokana na kanuni ya 17 kifungu cha 45. Kila kanuni ina mwongozo wake. Kwa nini watu hawataki kuzama deep kutazama mwongozo wa hiyo kanuni unazungumza vipi? Na wakati hiyo miongozo wakati inatengenezwa, hata hivi vilabu vilikuwepo, wawakilishi wa hivi vilabu walikuwepo. Simba wanajua hiyo kanuni ina mwongozo. Mwongozo unawadimandi wao kutoa taarifa ni muda gani wanatakiwa kutrain ili uwanja uandaliwe, wahusika wawepo. Barua ya TFF ukienda kuisoma vizuri iliyotoka wakati mechi inaahirishwa, inaainisha kwamba Simba wakutoa taarifa ni kwa mujibu wa
Ndio.
Kitu ambacho sio kweli
nini? Kitu Simba walitoa taarifa wapi, kamanda?
kwenye pre-match meeting, na labda wewe tu ndio hujui kama pre-match meeting ilifanyika, ila pre-match meeting ilifanyika.
Wapi? Ina maana subiri hapa mimi ndo nataka ina maana okay, umezungumza kitu kizuri. Kama hiyo taarifa ilitoka kwenye pre-match meeting, subiri kamanda.
Na for the record, to calm down, for the record, viongozi wa Simba walizungumza na kamishna wa ule mchezo 3 days before.
Okay, sawa.
Sawa, eh? 3 days before, na wanakwambia kwamba
Okay.
Mimi kuna vitu viwili hapa.
no, kuweka sawa tu kwenye hii issue ya taarifa, na wanaainisha kwamba sawa, kiongozi ambaye labda sitomtaja jina anakwambia kabisa 3 days before walimuuliza kamishna kwamba tunahitajika kufanya nini ili tufanye mazoezi.
Sawa.
Okay.
Akawaambia muhitajiki kufanya jambo lolote, hata kuandika barua, kwa sababu kanuni inaelekeza na inaeleweka.
Sawa.
Okay, kwa faida ya wasikilizaji, alichokisema kamanda na vitu viwili.
Yeah.
Kamishna alipewa taarifa 3 days before kwa mujibu wa kamanda. Kwa nini Simba wanakwenda mazoezini pale saa 12? Kwa nini kamishna kuwepo? Kama alikuwa anajua
Kanuni haimuhitaji kuwepo, haihitajiki kuwepo, yaani uwepo wake pale is inconsequential.
kivipi? Kivipi? Okay, subiri. Iko hivi.
Naomba niulize swali moja. Naomba niulize swali moja.
Ningemaliza maswali mawili kwa kamanda, alafu tuendelee.
Sasa hebu tu Kamanda na Hans, subiri kabla hujaendelea kwanza.
Kingine anasema
Tunasikilizwa na watu wengi. Naomba tupeane nafasi na tujibu kulingana na vile ambavyo tunaulizwa.
ilikuwa ni zamu yangu kuongea, lakini kwa zamu yangu kuongea, kamanda shaongea.
Sawa, endelea. Sawa, endelea. Endelea.
Simba wakati wanakwenda kutrain
Yeah.
ilibidi Boymanda awepo karibu kwa ajili ya waandishi wa habari dakika 15. Hakuwepo. General coordinator hakuwepo, commissioner hakuwepo, right? Manager wa uwanja hakufungua uwanja. Kama Simba walitoa taarifa za kutaka kutumia uwanja, hao watu wote wangekuwa wanajua. Je, kama Simba wametoa taarifa kwa mujibu wa kamanda, kwa nini barua ya bodi ya ligi inapingana na unachokisema?
Sasa kwa